Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Happy new month.
Happy new month to you. To you.
Happy new month.
Happy new month to you.
Tuko mwezi gani?
December.
Mwezi wetu wa
Alignment.
Good girls. Jipigieni makofi. Hallelujah. Mwezi wetu wa alignment. Glory to God. Na kwa hivyo Mungu anaenda kutupatia neema na uwezo wa kujialign with him na ili tukaweze kumalizia mwezi wetu salama na tukaingie mwaka mpya katika ushindi wa pekee. Amen. And I want to believe that we are all ready for the new year. Hallelujah. And we don't care what it carries. All we care is tunaingia na tunaingia na Mungu, kwa hivyo what it carries is none of our business. Amen.
Amen.
Onliners, welcome you all in the name of the Lord. Asanteni kwa kutenga muda huu mkaweze kuungana nasi. Tuko hapa nchini Misri tukieneza injili ya Kristo na so far we thank God ametubeba katika hiyo miaka kadhaa tumekuwa tukihubiri mahali hapa. Ametutetea, ametupigania, ametushindania na ametuwezesha. Above it all ametupatia neema ya pekee ya kwamba we don't just preach, we preach the gospel of our Lord Jesus Christ. Amen. Kwa sababu kuhubiri ni jambo moja na kuhubiri the gospel, the true gospel ni another thing. Amen. Kwa hivyo furaha yetu ni kwamba we are preaching the true gospel of our Lord Jesus, na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu so far hatuja akuta tuna divert injili ili tupate favor, tupate fame, tupate whatever ambayo wanadamu wanatafuta duniani. Tumesimama kidete na kuhubiri injili ambayo ni ya kweli, whether we get fame or not, whether we get recognized or not, we are preaching the true gospel of our Lord Jesus Christ. Amen. And so I give him all the praise and glory kwa kutupatia hiyo neema kuu ya kuhubiri injili ambayo ni injili ya kweli hapa nchini Misri. Niseme tena ninamshukuru Mungu sana today being my birthday day. Ninamshukuru Mungu kwamba amenibeba mwaka mzima na ameniwezesha hata kama vita vimekuwa vikali namna gani, but hajaruhusu nikajikwaa hata kidole cha mguu wangu. Haleluya.
Amen.
Hajaruhusu nikaishiwa na nguvu na nikasikia mlima umekuwa mrefu sana, sasa ninasikia ni kama nita give up. Amenibeba mwaka mzima, nimeona uzuri wake, nimeona uokovu wake, nampa utukufu. Na washukuru wote wale ambao tumeambatana na kuandamana katika safari hii, mmekuwa vikingi thabiti, kwa sababu hakuna nyumba ambayo inasimama ikiwa ni peke yake, inasimama ikiwa na vikingi ambavyo vinaisimamisha. Amen. Me being a house, Mungu amewaleta mkawa vikingi ili nyumba hii ikasimame, kazi hii ikasimame. May God of heaven bless you and lift you and encourage you all in Jesus name. Amen. Na kama vile nilikuwa ninasema in our finishing Bible class ya kwamba being my birthday day, na coincidentally nikawa the other day, I think few weeks ago, nimealikwa before I was celebrating my ordination anniversary, na ndio wakati nilikuwa na invitiwa kwa hii siku hii ya kwenda kuomba kwa ajili ya yule mwanadada ambaye anakaribia kujifungua, we call it baby showers. Nikaambiwa niende nikaombea yule mtoto na nikuje na kanisa, and I felt recognized as a church we should go and pray for someone who is waiting or expecting a newborn baby. It is an honor and I didn't take it lightly. All through in this land of Egypt kumekuwa kukizaliwa watoto, si ndio? Na kumekuwa kukifanyika mambo mbalimbali, lakini hatujawahi pata that honor ya kuambiwa njoo uombee. Hata akishazaliwa hatuleteangwi, wanapelekwango maybe madhehebu zingine, but for us hatujaikataa, but they have never called us. And so God made it like something new is being born in my new year and also in my third anniversary. Na sasa I'm getting some new things ya kwamba I can be called niende nikaombee mama ambaye anatarajia mtoto ili Mungu ampatie breakthrough na ampatie ushindi. And we have testimonies of them before. We have our girl ambaye aliendanga Kenya, ambaye alitumanga mtoto, sasa kumtaja kwa jina, ambaye alikuja na mtoto wake akiwa mkubwa tu, sio mkubwa vile, but alikuwa ameshamaliza miezi mbili tatu nne. And alipomleta akasema yeye amesema alete mtoto wake kanisani aombewe. And so we received the baby and we prayed for the baby. Na wakati na ilifika, as we know most of the time watoto wakizaliwa hapa by and by wanarudishwa nyumbani.
And this girl hakukuwa na pesa ya kutosha apeane mtoto vizuri, aende na njia nzuri ya ndege. Alimpeana aende mkato wa South Sudan. And you can imagine alipeana mtoto ni kisichana, yes, hajamaliza, hakuamaliza mwaka na lakini amempeana kwa mwanaume. Yeye ndiye alipatikana wa kubeba mtoto afikishe borders hizo, na ndio mtoto achukuliwe in between the borders. Now kwa sababu mtoto alikuwa ameletwa hapa, tukamwombea na tukadeclare protection without knowing huyu mtoto anapangiwa kupelekwa nyumbani, but the grace and the mercies of God ambayo tulikuwa tumezungumza kwa yule mtoto alipobebwa na akaenda, na ikafika wakati, I don't know whether ni misunderstanding ya communication, wale wajue kwenye wanachukua mtoto, ikawa mtoto amekaa na yule kijana more than I don't know how many days, siku 3. Mtoto wale hawana communication, mtoto alishafikanga, hawajui ni kupotea, hawajui ni kuibiwa, hawajui ni nini, but because of the grace yule kijana alikaa na mtoto faithfully na akakaa naye siku hizo 3, mtoto mdogo hivyo, akimpeanga maziwa, akimtengenezeanga mandizi, matoke ile ya watoto, na until aliweza ku connect na watu wale walikuwa wanafaa wapiki mtoto na akaweza kufika nyumbani salama. Leo hii ni kitoto cha shule, anaendelea vizuri, anaendelea kunawiri na Mungu anaendelea kutenda mema. So it's very wise na very important kuwakilisha mtoto wako kwa madhabahu ya Mungu akaweze kuombewa. Not only that girl, we have also prayed for so many ambao Mungu alionyesha huruma zake baadaye. And don't say wale hatujaiombea hawaonangi rehema za Mungu, but I recognize wale ambao mimi Mungu ameleta kwangu kwa mikono yangu nikawabariki, wamepata rehema na baraka za Mungu za kipekee. So tunapoenda kuombea huyu atazaliwa vizuri, atapata favor za Mungu vizuri, na everything that will happen itakuwa kwa favor kwa ajili ya mtoto, maana already mbingu zimewakilishwa kwa ajili yake. Amen. Kwa hivyo wale tutakuwa available, tuandamaneni twende tukaombea yule mtoto na I mean yule mama akienda kujifungua ajifungue salama na kila kitu kiende vizuri, na ninajua jina la Mungu litatukuka. Amen.
Amen.
Before nihubiri, naomba kualika wanakwaya to present our song ili tusikie neno la Mungu kwa dakika chache tu. Karibuni.
Jina la
Jameni, peeni makofi. Si ni Mungu wa uwezo, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa neema, ni Mungu wa fadhili, ni Mungu mponya wetu.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Mpatie sadaka mzuri ya makofi Mungu huyu.
Hallelujah.
Hapana, hata ungekuwa umesimama. Kwani umeshazeeka hivi vyote na mwaka hatujafika? Hey, mpatie sadaka mzuri huku umesimama na shangwe na vigelegele. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Ni mwaka wa neema ulio mbele yetu, mwaka wa enlargement. Hallelujah.
Amen.
Tumejua mwaka, theme ya mwaka ni mwaka wa advancements.
Yes. Advancement.
Hallelujah.
Advancement.
And advancement.
Alignment ni ya mwezi, advancement ni ya mwaka.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Mwezi ni alignment. Mwezi huu ni mwezi wa alignment. Mwaka unaokuja ni mwaka wa advancement, mwaka wa kuwa advanced. Yaani ni mwaka wa kuwa spiritually and physically.
Advanced. Physical.
Hallelujah. And we are ready for it in Jesus' name.
Amen.
Tuko tayari kuwa enlarged spiritually and physically in Jesus' mighty name.
Amen.
And so let's give him a shout of praise once again in the name of Jesus.
Amen.
We are ready for it. Hallelujah.
Amen.
Amen. We are ready for it in Jesus' name.
Amen.
Tukaeni chini kwa sababu niko takuwa mchache as I said, and I believe Roho wa Mungu atanisaidia nikaweze kuwa hivyo hivyo mchache wa maneno. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yeah, ninashukuru sana wale ambao tulijitolea kufika katika celebrations za anniversary. I just arranged it, yeah, quickly, haikukuwa ya prolonged season ya kuandaa. And wale ambao tulikuwa vacations tukaonyesha ukakamavu, tukajitolea. Mungu wa amani awabariki. Mungu awatende mema. Actually nilikuwa mimi ndo napeana neno, na kwa sababu ya vile tulivyokuwa tumeanza kuchelewa, I didn't give the word nilivyokuwa nimelipanga. So today and the following Friday ambayo ilifollow, nikawa nimepata honor, nikawa invited kwa mkutano wa embassy ambao ulikuwa umekuja baadhi ya diaspora team, na kwa hivyo nikawa tena pia sitakuwa wa kuhubiri lile neno ambalo nilikuwa na nilihubiri siku ya anniversary. So ninataka nihubiri neno hilo nilimalizie, nili lay foundation during the crossover, lakini I didn't preach it. Sasa leo ninaomba niruhusiwe niweze kulihubiri nikaweza kulifikisha vile Roho wa Mungu alikuwa ameliweka ndani yangu, na ninajua kwamba Mungu atatubariki na Roho wa Mungu atatenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Tufungue Biblia zetu kutoka kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia ni iko portion ndefu, lakini nitaisoma into portions, na ninajua Roho wa Mungu atatuhudumia kwa njia ya kipekee. On our anniversary day nilisoma chapter 2, Nehemiah chapter 2 mstari wa kwanza hadi wa sita, but it was like a laying foundation, a word of encouragement, and the theme was repairing, the repairing. But then kwa sababu nilisoma hilo na saizi sina muda wa kurudia ndio nishikanishe na hili, I'm requesting niingie tu kwa the second portion ambayo inaongelelea about opposition in repairing. Opposition in repairing. Amen. Hallelujah. Nehemiah chapter 4. Nehemiah chapter 4. Nehemiah chapter 4. So nimesema nitaisoma in portions, maana nitasoma kwanza portion ya kwanza ambayo ni from verse 1 to 3, and then nikuja nisome from verse 4 to 6, ambapo nitakuja tena nisome 7 to 10 and then 11 to 13, then 14 to 15. Na ile ya kwanza ambayo nimeandika, the first portion of it, nitasoma topic yake nimeipa "Enemies will never let you build in peace. You should be strong enough to fight." Amen. Maadui hawatawahi kuacha Ujenge kwa amani, ama usimamishe unachopaswa kusimamisha kwa amani. Sasa ni jukumu lako, ni jukumu langu, tupate nguvu mpya na neema jipya ili tukaweze kujenga, because if it is ya kwamba we have to build, we have to be strong enough, maana adui hawatakuacha ujenge kwa amani. Opposition in repairing or building. Hallelujah. Sasa nataka nisome mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Nehemiah chapter 4 mstari wa kwanza hadi wa tatu, ambayo inasema hivi: When Sanballat heard that we Jews had begun rebuilding the wall, he was furious and began to ridicule us in front of his companions. And the Samaritan troops, he said, "What do these miserable Jews think they are doing? Do they intend to rebuild the city? Do they think that by offering sacrifices they can finish the work in one day? Can they make building stones out of heaps of burnt rubbles? Tobiah was standing there beside him, and he wondered what kind of wall could they ever build? Even a fox could knock it down. Hallelujah.
Amen.
Our dear Father, everlasting King, even as we receive your word in your presence, Lord, allow your Holy Spirit to minister to us. Naomba kupungua sana nikiwa nimesimama mbele za watu wako, uongezeke na ili ukawahudumie. Roho wako Mtakatifu akanene nasi ili tukaweze kupata kile unatufundisha siku ya leo. Katika jina la Yesu napokea neema ya kushiriki neno la Mungu jioni ya leo. Amen. Hallelujah. Sasa in this first portion tunamuona Nehemiah ameomba ruhusa. Tukirudi pale chapter 2 tunamuona akiwa amepokea ripoti kwamba Yerusalemu ukuta umebomolewa na malango yamechomwa kwa moto. So alipokuwa ana present wine kwa mfalme, alienda na uso ambao umehuzunika, ambao umekunjamana. Na mfalme alipomuona alimuuliza, mbona uso wako umekunjamana na wewe hauko mgonjwa? Lazima kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na hapo ndipo Nehemia anamuuliza mfalme, uishi milele, basi mimi nitawezaje kuwa na uso umetabasamu mbele zako wakati mji ule nimetoka, kuta zimebomolewa na malango yamechomwa kwa moto? Na hapo mfalme anamuuliza, ungependa tufanye nini kwa kuhusiana na jambo hili? Na anamwambia, ninaomba unipe ruhusa. Remember, Nehemia alikuwa kwa mateka, walikuwa wameshikwa mateka, so walikuwa wanatumikia ufalme wa nchi hii ya Syria wakiwa wao ni wafungwa, ni watekwa, yani ni wateka, si wafungwa. Hallelujah. And so yeye alipata that neema ya kutumika katika ufalme. Kuna wale wengine walikuwa tuko mashinani bado wako kwa mateka tu, bado wako huko chini, wako huko chini. But for him alipata neema atumike kwa nyumba ya kifalme. So wakati ana represent kikombe cha wine, hapo ndipo mfalme ana notice ya kwamba he is not happy. Na anapoomba ruhusa, mfalme anamwambia na wao basi, how long are you going to take? Na wana negotiate na kisha anapewa ruhusa akaweze kuondoka kwenda kujenga. Sasa shida iko hapa. Mfalme amepeana ruhusa na authority ukuta wa Yerusalemu ukajengwe, lakini kunao wapinzani ambao hawangeruhusu ukuta huu usimame. We don't know the reason why walizuilia ama walikuwa wanapinga usisimame. Hey, praise the Lord. Hatujaelezwa ni kwa nini Tobia, Sanbalati na wenzake walikuwa wanazuia ukuta usijengwe, but the word of God says walipoona Nehemia amepata ruhusa ili akaende kujenga, walisimama na wakaoposi vikali. Na ndiposa nikasema ya kwamba adui hata ruhusu ujenge kwa amani. Kwa hivyo kama mpendwa unajipanga kujijenga hata maisha yako ya kiasili, lazima uvae vazi la ujasiri ili ukaweze kujenga. Amen.
Amen.
Kama unakusudia kujenga upande wa ufalme wa Mungu, lazima usimame.
Kidete. Ni mara ngapi mmeona nikipingwa kwa kuhubiri? Sio mtu ananipinga ndiye asimame kuhubiri. Hata wale wananipinga wengine hata hawajaokoka, but wananipinga, wananioppose so strongly. Sasa if we don't stand strongly, hatuwezi tukajenga. Praise the Lord. Watu wengine, as always hear Prophetess Monica akisema, watakupinga na sio kwamba wanataka wafanye kile unachokifanya. Biashara ambayo unasimamisha hawataki kuiweka kama hiyo, but wanataka uwe chini, na hiyo ndio furaha yao. Sasa Sanbalati wanasikia Jews wameanza kufanya ujenzi, na hapo vichwa nywele zinasimama, pembe zinaanza kumea, wanakuja kujenga asi huu. Hiyo mawe ambayo imekuwa piled na imeharibika, wataweza kuitengeneza aje? Wanaweza fanya repair aje? Wanaweza kusimamisha huo ukuta namna gani? And then kuna inuka ambaye ni Tobia, anamsaidia oposa mwenzake na anamuuliza, na hata sasa kusema tu ule ukweli, huu ujenzi ambao wanasema wanafanya ni wa aina gani huu? Ukuta huu wanajifanya hapa wanasimamisha, ambao hata anaitwa ni boya, eh? Ambao foxes wanaweza wakiinuka tu juu wanaubomoa. Ni ukuta wa aina gani huu? Wa kulinda nani? Wa kufanya nini? Sasa you can imagine the maneno ambayo ni ya kuwavunja moyo already wakiwa kwa foundations. Hawajatoka kwa foundation, na ili wale Tobia wakajua ni ukuta utakao kuwa mstable kiasi gani. But right there from the beginning wameshawavunja moyo. Praise the Lord. Nashukuru Mungu kwa ujasiri wa Nehemia. Maana hata wakati watu wale aliokuwa anajenga nao waliingia baridi na wakaanza kuona like ni ukweli vile hawa wanasema hatuwezi jenga. Nehemia aliwaambia mnaweza kujenga. Kumbukeni Mungu ambaye ako upande wenu ni Mungu ambaye ni moto, ni Mungu ambaye ni mwenye nguvu. Kwa hivyo mnaweza kujenga. Ha, praise the Lord.
Hallelujah.
Sasa wapendwa, hatutajenga maana watu wanatuimba, wanatuambia we can make it. Usingoje kuimbwa na watu kwamba you can make it, so ukaanza kuona yenyewe I can make it. Don't wait for people to praise you to feel you can do it. Hallelujah.
Amen.
Wewe mwenyewe jitingize na ukajisikia I can do it. Then usimame na hiyo nguvu umesikia iko ndani yako na ukaanza kufanya what you should do. Don't wait for people to approve you. Maana the moment utasimama kungoja approval ya watu, hapo ndipo utakuwa ni mwanzo wa downfall yako. Ni mwanzo wa kuisha kwako. The moment utahitaji watu wa kuapprove, utakuwa ndio mwisho wa everything ulidhani unaweza ukafanya even in life. Hallelujah. Tuna watu wengi ambao even to today wamezikwa na vipaji zao, wamezikwa na greatness yao, maana walivunjwa from right from the beginning.
Amen.
So they could never do anything, maana walivunjwa moyo. Wengine ni materials walikosa, wakakosa kujua kunaye Mungu anaye create ideas. Sasa wakaachia pale, maana I can't, I don't even have materials. How can I even go there? Even hata sina masomo ya kunifikisha huko. Na hapo ndipo uliachia. Hallelujah.
Amen.
Sasa if you are to build spiritually or physically, lazima uvae vazi la ujasiri, sio vazi la kwamba nimesoma nimekamilika, ninajua kuongea na hawa watu nimekamilika. No, we are not approved by what you can do. Are we together?
Yes.
Au approviwi na kile unasikia unaweza. Unaapproviwa na Jehova. Akikuapprove nao unaweza ukatembea majestically, maana mwenyewe ndiye anayekusaidia. Hallelujah. Are we together?
Amen. Amen.
And then tunaingia katika portion ya pili ambayo inasema ya kwamba title yake nimeipea kwamba hallelujah, ambayo inasema ya kwamba God should always be center of your plans.
Amen.
If now you are to win in every battle, in every planning, in every building, lazima Mungu awe center. Isikawe ni katika mawazo yako na katika education yako, umaarufu wako ukaenda kuanzisha. Nehemia hakuenda na umaarufu wa kwamba yeye ni governor. Nehemia aliegemea Mungu kwa kila jambo. Hakuenda na ujuzi ya kwamba I know how to work it out. Alienda na msaada wa Mungu. Na ndiposa wanapofika mahali ya watu wanamwambia even we cannot do this. Nehemia anamwambia you can. Let us read the portion. Kutoka mstari wake wa 4 hadi wa 6. Mstari wake wa 4 hadi wa 6. Inasema hivi: I prayed O God. Let their ridicule fall on their own hands. Let them be robbed of everything they have, and let them be taken as prisoners to a foreign land. Don't forgive their evil, the evil they do, and don't forget their sins. For they have insulted us who are building. Hallelujah. So we went on rebuilding the wall, and soon it was half its full height, because the people were eager to work. Amen. Ni kwa nini watu walikuwa eager to work? Kwa sababu yeye aliyekuwa kiongozi wao Nehemia alikuwa purpose na focus kwa Mungu. Unaona, anamwendea Mungu wakati hawa watu wanawamoko, yeye abishani na wao. And remember, he was a governor. So he had the power to fight back. He had the power. Tena kumbuka pia anafanya katika ikulu. Anafanya katika ikulu. Praise the Lord.
Amen.
But yeye hakuangalia ukubwa wake, umaarufu wake. Yeye alimwambia Mungu, wewe angalia vita hivi, angalia wanavyotudharau, angalia wanavyotudhalalisha. Wewe mwenyewe usiwafanye wawe na makao, usiwafanye wawe na utulivu. Wewe wafanye kuwa hata watumwa. Hallelujah.
Amen.
And then anasema kwa sababu ya Mungu, sababu ya kutupigania, in few days ukuta ulikuwa umefika nusu. Si sababu hawakukuwa na opposition, ni kwa sababu walikuwa determined. Maana yeye aliyekuwa kiongozi wao alikuwa ameegemea Mungu, sio ujuzi wake. Mpendwa, I encourage you today, don't rely on what you think you know. Praise the Lord.
Amen.
Usiegemee unachodhani unakijua. Usiegemee masomo yako wala fedha ambazo umeegeza miaka 5, miaka 3. I'm telling you, usiegemee kile unadhani umeaccumulate. Usione now I have all what I needed, now I can go and start this, I can go. No. Egemea msaada wa Mungu. Kwa sababu it's just kufumba na kufumbua. Wanatuambianga fedha zina mabawa. Even in Proverbs it is written this. Pesa zina mabawa, zinarukanga zikikuja upande wa kwako na zinarukanga pia zikiondoka. Sasa zinaweza ruka zikikuja wakati unaokota, unafanya kazi, Mungu anakupa favor na matajiri, unafanya every month unapokea mshahara mzuri, unaegeza, unaegeza, unaegeza.
Zikiondoka.
And by the time unafikiria unataka sasa kuingia kwa jambo lingine, zinaanza kupata madhabahu ya kuondoka, inafanya nini?
Inaenda.
Sasa usiegemee kile umekusanya, usiegemee kile ambacho unafikiria unakielewa na ni kizuri. Egemea msaada wa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Opposition will always be there, but when there is God in the center of what you are doing, you will overcome. Praise the Lord. You will overcome.
Amen.
Hautavunjika moyo, hautaona he, hii ni kali siwezani, hautatoroka even. Utakaa na utashinda na utanawiri. Amen. Tuingie katika portion ya tatu ambayo once the enemies will hear of your progress, he will strike. Wakati wote adui atasikia unaendelea na una progress, ata strike. Hata kaa sasa atulie aseme, ah, wameshaanza, wameshafika hapa, kwa hivyo there is no need ya kuendelea kuwasumbua, nitawaacha. Adui achokangi. Are we together?
Amen.
Adui achokangi na anakujanga in form of your friends, your neighbors, even your family members. I'm telling you, atakuja hata wakiwa ni wale watoto wenyewe umezaa. Ni yule mtoto ambaye umezaa, roho ya shetani ataingia na ataanza kumtumia. Ni yule mama mzazi amekulia na amekulea miezi 9 na akakulea akakusomesha akakufikisha hapa na shetani atamtumia. Praise the Lord.
Amen.
Sasa number 3, once enemies will hear of your progress, he will strike. Tusome mstari wa 7 hadi wa 10. Sanballat, Tobiah and the people of Arabia, Ammon and Ashdod heard that we were making progress in rebuilding the wall of Jerusalem, and that the gaps in the wall were being closed, and they were very angry. So they all plotted together to come and attack Jerusalem and create confusion. But we prayed to God and kept men on guard against them day and night. The people of Judah Haleluya. No, nisome mpaka wa 9. Haleluya.
Amen.
Sasa unaona wakati Sanbalati walisikia progress, walienda wakaentice pia wengine wa kuwasaidia kupinga watu hawa. Ndio unasikia kuna kina Amon, kuna kina Ashdod na kuna Arabia na wengine wengi. Wakati Tobia na Sanbalati walisikia the progress, they knew now they cannot do it alone. They recruited others kuwasaidia wapigane vita ya kupinga kazi ambayo ilikuwa inafanyika. Tukasema kwa Bible class ya kwamba some people when they have beef na wewe hawatakuchukia peke yao, watatafuta wengine wa recruit. Na ndio tukaona issue ya Kora na Dathan ya kwamba wali recruit over 250 people waweze kuinuka kinyume cha Musa, nao walikutana na ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu kali. Na tukawa tukisema it is so dangerous kukuwa recruited, maana wewe pia wale wanakurecruit wakifia kwa unafia kwangwa na wao, hata kama utafia kwa vitofauti, because for Korah and Dathan ni dunia ilipanua mdomo ikawameza, si ni kweli? But for the wafuasi ni moto ulinyesha kutoka mbinguni ukawalamba. Kulikuwa na utofauti. Others walikufa hata kama walimezwa wakiwa hai, which was so dangerous, but hata wengine pia walimali.
Amen.
Sasa hakuna ambaye anaokolea. Usikubali ukawa mmoja wa kuentaisiwa ama kudanganywa ukaingia box ya kuchukia watu ambao hawana hatia. Praise the Lord. Sasa hawa kina Arabia na kina Ueva wanaendewa na kina Tobia na wanawaambia how comes tutaangalia namna hii aje, wajenge wasimamishe aje.
Amen.
Na wacheni niwaulize wapendwa, kusudi la Tobia na Sanbalati wapinge mji wa Yerusalemu usijengewe ukuta ilikuwa ni nini? Kusudi lake kupinga ilikuwa ni nini? Kuna mtu anaweza akanijibu? Kusudi lao ilikuwa ni nini? Wapinge mji huu usiwekewe ukuta. Praise the Lord.
Amen.
Kusudi lake ilikuwa ni kama kusudi lao lilikuwa ni nini? Yaani was it okay wakati mji huo uko open, hauna ukuta, wanaendelea tu, so wao wanaridhika, wanasikia raha ikiwa hivyo, ikifunikwa wanasikia makasiriko. Why? Praise the Lord.
Amen.
Sasa sikiza, adui hakukimbizani sababu kuna anything anataka yenye uko nayo. Yeye furaha yake ni akuone tu ukiombaomba. Furaha yake ni akuone tu ukiwa mnyonge mnyonge. Furaha yake ni akuone ukiwa mgonjwa mgonjwa. Akianza kuona kamwili kameanza kujengeka, ni makasiriko. Na si sababu ya umeiba afya yake, si sababu umeiba anything from him or her, lakini furaha yake ni akuone ukiwa unahangaika.
Unahangaika.
Hallelujah.
Amen.
Once atakuona kuna progress una make, he will strike. But we have our God, as we started by saying, don't start anything bila kushirikisha Mungu. Hallelujah. Nehemiah alijua hawezi make, maana alijua recruitment ni tough na ni kali. Hangeweza kusimama peke yake akaweza kushinda. Alijua lazima Mungu awe in center of it ili akaweze kushinda. And so because God was involved, hata kama walitafuta watu wa kurecruit waweze kuja pamoja walete confusion, but still the wall was built. Hallelujah.
Amen.
Sasa ukuta wa maisha yako utaujenga, ukuta wa utumishi wako utaujenga, ukuta wa whatever you want to build you will build, as long as God is in center of it all.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utajenga maana Mungu umemweka katikati ya hiyo ujenzi. Hautajenga sababu uko na masomo, hautajenga sababu uko na wafuasi. You know, I see people feelings okay, maana wanacelebratiwa kwa mitandao. Just because ni jina lako tu linaimba 24/7, unasikia I'm okay, I'm on the safe side. You don't build sababu watu wanakuimba sifa. By the way, wakati unawaona wanaanza kukuimba, be very careful. Maana ndio wakati wanaanza kupanga jinsi ya kukuleta chini. When you see someone akijaribu kujifanya too close to you, usicheke ati vitu mambo yako sawa. Hallelujah.
Amen.
Sasa Sanbalati wana recruit these people here ili wakaweze kuplot to attack, ambayo ni mji ambao tayari hata hujaisha, wanapanga tayari kuattack waubomoe. Imagine mji ambao tayari na ukumbuke Nehemia amepewa miezi chache afanye repair na arudi kazi, maana unasikia wako mateka. Sasa anafaa arudi kutumikia mfalme, na ameulizwa watu unaenda siku ngapi? Sasa wanataka wabomoe.
Arudi tena nasari. Ndio achelewe, ndio hata labda afutwe kule, ama labda hata ajikute sasa ameshikwa ndio hakuona the time walikubaliana. But when you have involved God in your situation, hey, no matter ambaye anasimama kinyume chako, you will win it. You will win the battle. Hakuna mtu nimeona amewakilisha ama akainvolve God kwa vita vyake ambaye alishindwa still, unless haukuminvolve inavyopaswa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ha, tuingie kwa pointi ya tatu, niko almost finishing. I mean ya nne. Always be surrounded by true and genuine people. Nyakati zote katika ujenzi wako kujua, hakikisha wale ambao wamekuzunguka ni wa kweli, ni waombezi. Hakikisha ni waombezi wa ukweli, maana kuna watu watakuwa surrounded na watu ni waombezi, but they are praying against him or her. Ha, are we together?
Yes.
Utadhani hawa ni waombezi, ni team strong, team ya maombezi, but they are praying against you. They are not happy about what you are. Kumbuka, because hatutasoma hiyo portion, wakati hawa na Sanbalati wanaona they have nothing they can do to entice or to lie to Nehemiah aingie box yao. Sasa walikuja kwa njia ya kirafiki. Wakamwambia tukubalini hata sisi tujenge na nyinyi. Si hata sisi ni pati yenu. Tukubalini tujenge na nyinyi ukuta huu. Nehemiah aliwaambia we don't need help. Hatuhitaji msaada wenu. We are okay the way we are. Sasa kuna watu wanaweza kuja kwa maisha yako ati ni waombezi wenzako, but they are coming to destroy you. Kuna watu wanaweza kuja and they are coming to serve with you, but they are not coming to serve with you. They are coming to demolish, to destroy what you are building. Sio kila mtu nakukaribisha kwa ujenzi wako. Are we together?
Yes.
Sio kila mtu unakaribisha kwa ujenzi wako. Ni kuangalia, unafaa kuangalia. Ndio sababu tunapaswa kuwa na discernment. Tunapaswa kuwa na roho wa Mungu wa kutusaidia kudiscern people around us and in us and within us. If Nehemiah alikuwa mtu tu wa kawaida tu, ni kama tu analidi tu just like that, hata angeanza, angekuwa already ameshamaliza before hata aanze. Whatever was in his mind, because akikuja kuambiwa ukuta umebomolewa, hapo anamwambia ndiye ajenge, sababu ilikuwa ni kazi kubwa. Kazi ya ujenzi ilikuwa ni kazi kidogo, si ni kweli? So hawakuja kumwambia ndiye ajenge because of course ukuta wa mji mzima, hata tuambiwe tujenge ukuta wa Nairobi, no, leave alone Cairo, maana Cairo ni kupata maybe haiwezi jengeka.
Yeah.
Sasa Nairobi ambiwe uwekee ukuta, ama tuchukue Dandora, atuambiwe ujengee Dandora ukuta, si ni kazi kubwa?
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hii haikukuwa ni kazi rahisi, but he built because he had God and he has his mind and his discernment. Angekuja akikuta na hao watu anasikia, ai, Mungu ametukumbuka. Wakati mbingu zimezungumza, hata maadui wanatii. Aingize maadui pale, ati ni kutii, waingie kujenga. Wangemjengesha. Praise the Lord.
Amen.
So we should have roho wa kutusaidia kufafanua who are the right people. May it be your son or your daughter. May it be your mom, your sister, your brother, your dad, your friend. Even the closest people you call, they are my people. They are my personal persons. Unajua tuko na hiyo tabia. I have my personal.
Person.
Hey, lazima uangalie that personal person vizuri na macho ya darubini ya
Ndani ya kiroho.
darubini ya wapi?
Ya kiroho.
Hallelujah. Aya, tuende kwa point ya nne.
Amen.
Tuko ya nne sasa. Are we writing something?
Yes.
Aha. Always be surrounded by true and genuine people. Hapo tunasoma kutoka mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Biblia inasema hivi. Our enemies thought we would not see them or know that what was happening until they were already upon us, killing us and putting an end to our work. But time after time, Jews who were living among our enemies came to warn us for the plans our enemies were making against us. Hallelujah.
Amen.
So I armed the people with swords, spears, and bows, and stationed them by clans behind the wall wherever it was still unfinished. Hey, glory to God. Sasa hawa maadui walikuwa wanatafuta mbinu mpya. Wanapokuja na hii wanajikuta wameshindwa, maana already wamekuwa notified, wanaanza mbinu mpya. Sasa Nehemia anasema watu wale waliokuwa katikati kule kwa mateka walikuwa wanagather information ya what they are planning against us.
Wana sneak, wanatuletea information, na kwa hivyo tunaweza kujua what they are planning. Sasa mpendwa, kama umezungukwa na maadui kwa jina ni marafiki, utawahi jua wanapokuplania kukumaliza? Utakapo ever utajikutanga umeingia na umeingia kwa shimo tubuku. Sasa utaishiki mtu wa kurundianga, hautakuwa na ku make any progress, utaishi katika kurundia because walikuja ukiwa umekanyanga hatua ya kwanza, ya pili, umejenga msingi wa kwanza, umepanda mpaka level ya pili, wakaja wakajifanya marafiki, tunajenga pamoja, but when they came their purpose was to demolish what you had built, na hivyo ndivyo wanabomoa. Sasa unaanza tena ni nursery. Sasa wengi wetu tuko katika kuanzanga, hatujawahi kanyanga level ya pili, tunaendanga tunarudi, tunarudi, tunaanza tena upya, hatuendelei, sababu wale watu kwa maisha yetu ni wale ambao walikuja kwa njia ya kirafiki, walikuja kwa njia ni waombezi wenzetu, ni wahuduma wenzetu. We are present together. They are also gospel artists. They are teachers of the word. Ndio wakaribisha tufundishane pamoja. Watupatie knowledge together. I had someone ambaye alikuwa anasema sasa yeye kwa sababu when the place she is worshiping and she has already another place worshiping. Now atakuwa anagather information ya pande ile, analeta pande hii, anakusanya pande hii, anapeleka pande. It's like now anapanua ufalme. Kuna yani, you understand the point? Hallelujah. Hiyo ni kujenga ama ni kubomoa?
Kubomoa.
Praise the Lord. So if you are not careful, utakaa na watu wamekuzunguka but they are destroying you. You can never make any progress. Unaishi ukisemanga I will do it, I will try it, I will manage, but you never manage because people around you na wapatangi usingizi. Wanaishingi wakitaka kujua, wanataka wakikumonitor. Hallelujah.
Amen.
Sasa if you are not careful, utaishi katika mark timing. May God save us from these opposition people.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hawa watu ambao ni opposition ambao wanaishingi wakitupinga, Mungu atuokoe na wao katika jina la Yesu.
Amen.
We not care who they may be.
Amen.
Maana wengine hata ni damu zetu. Sisi tunataka tuokolewe kwa mikono ya opposers in the name of Jesus.
Amen.
Mikono ya wapinga kazi ambayo tunafanya, Mungu atuokoe na wao in Jesus name. We want to make some progress in Jesus name.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, hawa watu wakati wanapopanga mipango yao, kuna wale ambao Nehemia wanamletea ripoti na hata hajawaambia nyinyi kaeni huko, hajawa possession huko ndani ndani. Mungu mwenyewe tu ndiye anawatumia, wanamletea report. Hallelujah.
Amen.
And so today, as our God liveth forever, tusikaruhusu kutusaidia, but it's a lie. Ni kazi anakuja kubomoa na kuharibu tunayomfanyia Mungu. Let us be alert in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa niko kwa point ya mwisho, nataka tumalizie na hii. Your courage will save your loved ones. Courage yako ndio itakayokusave wewe na isave wale wapendao. Itasave watu wako, itasave watoto wako, itasave utumishi wako, itasave wokovu. Courage yako ndio itakayokusave. Haleluya.
Amen.
Katika mstari wa mwisho ambao ni kutoka mstari wa 14 na 15, anasema hivi: I saw that the people were worried, so I said to them and to their leaders and officials, don't be afraid of our enemies. Remember how great and terrifying the Lord is, and fight for your fellow countrymen, your children and your wives, and your homes. Our enemies heard that we had found out what they were plotting, and they realized that God had defeated their plans. Then all of us went back to rebuilding the wall. Hallelujah. The fight we are fighting today, it's not for us only. It's for our children, for the people we love, for our family members, for our country, for the Church of Christ, for the kingdom of heaven. The fight we are fighting today, not for us only. Nehemia hakuwa anapigana kwa ajili ya nyumba yake peke yake. Na sasa ndiye anaendea watu wake anawaambia, msije mkavunjika moyo, mkashindwa kuendelea na hii safari ya hii vita.
Simameni kidete mpigane, maana kupigana kwenu kutaleta ukombozi kwa watu wenu. Tumetangulia na kujiuliza, hawa watu walikuwa wanapiga ukuta usijengwe kwa sababu gani? Furaha yao ilikuwa gani wakati mji uko open, any animal or any wild animal anaweza ingia akadhuru watu? Or uovu wote unaweza ukaingia tu because mji ambao hauna security, anything can happen. Furaha yao ilikuwa ni gani? Haleluya. Sasa mpendwa, hakuna lolote linalofanya adui ya kupinge kwa kazi yako unayofanya, kwa maisha unayoyaishi, kwa imani yako, kwa progress yako, hata kwa ujenzi wa maisha yako, hakuna reason yake ya kukupinga. Praise the Lord. Nao Nehemia anawaambia msimameni na mpigane kwa niaba yenu wenyewe, kwa niaba ya watu wenu katika taifa lenu, na kwa niaba ya watoto wenu wenyewe, kwa niaba ya wale ambao mnawapenda. Simameni mpigane. Sasa nimekuja ni encourage in the land of Egypt. Pigana, sio sababu yako peke yako, sababu ya wale pia uwapendao, sababu ya wale ambao ni wanyonge, hawawezi wakajitetea, hawawezi wakajipigania. Simama mpendwa, pigana na Mungu naye, sababu umemtangulisha, atakupatia ushindi. I'm assuring you. Na si nyinyi mmeona tu hizi vitu tumekuwa tukipigana hapa Solar Harvesters. Na si tumeshindanga tu. Na si hata wale kwamba vita vimeisha, because we can never be in a luxury zone. It can never happen. As long as we are building, lazima kuwe na opposition. Hiyo ndio ni sure bet. Sasa we are always, always ready with silaha. Kuna mahali utakuta Nehemia anasema alifika pahali sasa wakawa wanajenga na mkono mmoja na mkono mwingine umeshika nini? Sasa you can imagine, I was imagining yesterday as I was meditating upon this word. Nao nikawa nikishangaa ujenzi wale wote ambao tumeona ujenzi wa kukoroga kakoto na kubeba hilo njiwe uwekelee juu ya lingine na uweke hiyo kakoto. Sasa hii mkono iko na silaha. Ni mkono mmoja ambayo inafanyika, zilikuwa inafanya namna gani? If these people are not really determined, hii kazi ingefanyika. Na you can imagine mkono umebeba silaha, alafu huu ndio unabeba jiwe, uinue na umwage hiyo nini, ndio jiwe liwe lishikane na aweke lingine na siku mzima na usiku, because the word of God says they were doing it day and wafanye hivyo, na si siku moja wala mbili. The word of God tells us they built it in 52. Ni days ama ni weeks?
Days.
Hallelujah. Now you can imagine these were more than 2 months. Ni 2 months ama ni 1 month? More than 1 month.
More than one month.
1 month and some weeks. Wakiwanga wanajenganga na mkono mmoja, ingine iko na silaha. Yani, if it were not determination, could they make it? No wonder walikuwa wanafika pale wanasema we are tuko wanyonge, hatuwezi. Let us do away with this. Nehemia anatokelezea mbio kwa mbio. Be Nehemiah of your family. Are we together? Mama Rita, are we together?
Yes. Yes.
Be Nehemiah of your Hallelujah. Be Nehemiah of your family. Be Nehemiah of your church.
Yes.
Be Nehemiah of your children.
Yes.
Be Nehemiah of your region, of your city. Be Nehemiah of your village. Wewe kuwa Nehemiah wa wale ambao wamekuzunguka. Wanaweza kuwa wanyonge, but waelezee wanajenga kwa niaba ya jamii zao na watu wao, sio kwa niaba yao peke yao. Wanajenga kwa niaba ya wale wamewazunguka, na Mungu ataweza kuwasaidia. Hallelujah. And in any building, make sure God is in center of it all. You are not building alone. You are not building with your ability. You are building with the help of the Holy Spirit, of God Almighty, our Father and our King.
Amen.
Hallelujah. Are we blessed?
Amen.
Are we blessed?
Yes.
Tusimame kwa miguu yetu tukaweze kuomba. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Mama Rita, naomba very short worship tuweze kumalizia, na najua we are all blessed. Just very very short. Mama Milka unaweza kumsaidia na tukaweze kumalizia. Mungu awabariki wapendwa, asanteni kwa kuwa pamoja nasi katika ibada hiyo.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba,
Jehova Mungu akawatende mema. Uko hapo unasema unataka kujenga, lakini opposition ni too much, too tough.
wewe ni Baba, wewe ni Baba, oh, wewe ni Baba Masia, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, oh, wewe ni Baba wa mbinguni, wewe ni Baba wewe ni
Kunaye Mungu ambaye anaokoa na anakomboa na anasaidia wale ambao wako determined. What I am praying to you is that ukapate determination ndani yako ya kwamba you want to build. Basi rudia maombi haya na Mungu ataweza kukupatia neema na nguvu ukaweze kumaliza na salama na ukaweze kujenga na ukajenge ukakamilisha in Jesus name. Baba Mungu, nakushukuru kwa wapendwa hawa, nawaombea Uniokoe, unikomboe na unisaidie, nikatembee kwa njia zako na nikawe mmoja wa wale wanaorithi ufalme wa mbinguni na wanaopokea nguvu mpya ya kujenga maisha ya kiroho na ya kiasili.
Wewe ni Baba Masia, tawala maisha yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba wa uwezo, tawala maisha yetu.
Nishike mkono wangu wa kuume, tutembee pamoja na unipe ushindi wako. In Jesus name I declare your presence and your power. Amen. Amen. God bless you and God do you good.
Wewe ni Baba wa ushindi, tawala maisha yetu.
Tutembelee any of the days, any of the Fridays ambayo uko na nafasi. Tuko hapa every Friday kuanzia saa 5 hadi saa 8, saa 9 hapo, na tutaweza kubarikiwa pamoja. Tuko na mkesha ambao ni mkesha mwanzo, tuko na Christmas Eve 25th, 24th, kuanzia saa 3 hadi saa 8, na kisha twa break tuende kwa manyumba zetu tupumzike, tukuwe na celebration 25th kuanzia saa 11 hadi saa 2 au saa 3 hapo, na tutaweza kubarikiwa pamoja.
Oh, wewe ni Baba wa Baba, tawala maisha yetu. Oh, wewe ni Baba wa milele, tawala maisha yetu.
Kisha after that tuna mkesha wetu mkubwa wa crossover kuanzia saa 3 hadi saa 12 asubuhi, na huo mkesha unafanyika hapa hapa Midan hapa hapa kwa madhabahu haya, na najua nguvu za Mungu zitaonekana kwa njia ya ajabu.
Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba wewe ni
Mungu awatende mema
yangu.